Waziri mpya wa utalii Dr. Alfred Mutua amesema yuko tayari kuifanya sekta hiyo kuwa chanzo muhimu cha ajira humu nchini. Akizungumza wakati wa kupokezwa mikoba ya afisi hiyo kutoka kwa waziri mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Penina Malonza, amesema atakaribisha mawazo yote kutoka kwa wadau wote wa sekta hiyo ili kuiboresha. Waziri mpya wa uwekezaji na biashara Rebecca Miano, ambaye pia alipokea majukumu kutoka kwa Waziri Moses Kuria, amesema atatilia mkazo zaidi katika kuongeza kiasi cha mauzo ya nje ili kukuza uchumi. Waziri Penina Malonza, ambaye pia alipokea afisi yake mpya, aliahidi kuendeleza mipango inayoendelea katika idara hiyo.
Thank you very much. Madam CS.
My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors. And so we'll work together with everybody, thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. It's not just about tourists coming here. It's also about creating opportunities for young men and women.
The way I see trade, the way I see investments and even industries, it is a growth pillar of this country. And therefore, I will come in with the best foot forward, with the energy required, with the managerial skills.
And that's why I come to you this morning, willing to learn from you, because you are my professors today. And I want to believe that I'll take the shortest period to learn so that we can run, because you know very well that we have no time for a long period of learning.